Naam, je, huu ni ushamba mwanaume akifanya mambo haya matano au kuuliza mkiwa mnafanya mapenzi? Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya kwa upande wa mwanamke yakaonekana kama kero au ukawa ni ushamba. Kwa hiyo hapa mwanamke ndiye ataweza kujibu. Kwa hiyo kama ni ushamba, basi mwanamke ataweza kujibu kwamba wanapokuwa wanafanya mapenzi alafu mwanaume akafanya mambo haya au akauliza mambo haya wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi, huu ni ushamba au kwake yeye anachukua ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mwanamke anatakiwa yeye aweze kuelezea kwamba ni ushamba ama ni jambo la kawaida. Jambo la kwanza kuuliza ni kushike wapi ukojo na muhogo upo ndani ya kitumbua. Wanawake wanatakiwa wajibu kwamba mnapokuwa mnafanya mapenzi alafu mwanamume akauliza kwamba nikushike wapi ili ukojo na muhogo upo ndani ya kitumbua, yaani yuko na pampu alafu anakuuliza kwamba nishike wapi. Kwa hiyo unaweza kutoa jibu kwamba ni jambo la ushamba au ni jambo la kawaida mwanamume kukuuliza ili hali muhogo upo ndani ya kitumbua. Na pili, jambo la pili ni kwamba ni kunyonya au nisikunyonye kitumbua. Wanawake wanatakiwa jibu kwamba mwanamume anapokuwa anahitaji kufanya mapenzi akauliza kwamba ni kunyonya au nisikunyonye, ni jambo la ushamba au ni jambo ambalo ni la kawaida. Kwa upande wako wewe mwanamke unaweza kutoa maoni yako, lakini ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna mambo fulani ambayo ukiyauliza au ukiyafanya wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi, mwanamke anakuona kama ni mshamba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba endapo kama mwanamke atazungumza kwamba watatoa jibu au wanawake watatoa jibu kwamba ni ushamba, basi fahamu kabisa wewe unakuwa ni mshamba, au kama ni jambo la kawaida basi itakuwa ni poa. Lakini pia jambo la tatu, kwa nini hujavaa shanga au mbona umevaa shanga? Wanawake wanatakiwa wajibu wenyewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo wao huenda vinawakera au vinawakwaza au ni ushamba fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanaume atauliza hujavaa, kwa nini hujavaa shanga au mbona umevaa shanga, kwa upande wako wewe mwanamke ni ushamba au ni jambo la kawaida. Na pia jambo la nne, unajisikiaje? Inaumiza, mbona unalia sasa? Unakuta mwanaume yupo ana pampu kweli, mwanamke anatoa machozi kwa kuumia, lakini mwanaume anauliza mbona unalia? Mbona unavuja damu? Kwa hiyo je, kwa upande wako unaona akiuliza ni ushamba au ni jambo la kawaida kwa upande wako wewe mwanamke? Na pia jambo lingine, unaweza kuikalia au huwezi kwa jinsi ilivyo kubwa. Yaani mwanaume anajua ana ubongo mkubwa, anajua pia ana kitumbua kidogo, lakini bado anauliza kwamba unaweza kuikalia au huwezi kuikalia na ilivyo kubwa. Kwa upande wako wewe mwanamke ni ushamba au ni jambo la kawaida? Haya ni baadhi ya mambo ambayo mwanaume anaweza kuyafanya au kuyauliza mnapokuwa mnafanya mapenzi. Je, kwa upande wako wewe mwanamke ni ushamba au sio ushamba? Tunaomba majibu yenu wanawake. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi, kwa sababu lengo la watu kufanya mapenzi ni kuweza kufurahia zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, kwa maana hiki kitabu kimeelezea mambo mbalimbali hususan kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kukipata hiki kitabu ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumwendo, namna gani ya kuingia katika ndoa sahihi, kwa sababu kuna watu wapo katika ndoa lakini ndoa zao sio sahihi. Kwa hiyo ukipata kitabu hiki kitaweza kuelezea mambo mbalimbali, na pia unaweza kunicheki WhatsApp ili uweze kupata mafunzo mbalimbali ama ushauri mbalimbali ili uweze kujifunza zaidi namna gani ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata.